ASALO TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Jeshi letu la polisi linatimiza miaka 60. Pamoja na ukweli kwamba jeshi la polisi linatimiza miaka 60, nchi yetu ina zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru. Swali la kwanza unalopaswa kujiuliza ni kwa nini jeshi letu leo lina miaka 60 hili lililoundwa? Sababu ni kwamba Mwalimu Nyerere aliwahi kuliona jeshi la polisi limeharibika, jeshi la polisi limechafuka, akalivunja lote, akaliunda upya. Kwa wakati katika nchi hii tuna rais ambaye anaona utendaji kazi wa majeshi yetu. Aliwahi kulivunja jeshi la polisi na kuliunda upya kwa sababu lilikuwa limeharibika. Leo katika maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi tumeona kile ambacho polisi wametuonesha pale Moshi. Na mimi nimesikitika sana. Rais Samia amekwenda kuoneshwa umahiri wa jeshi kukabiliana na raia wanaoandamana kulalamikia changamoto mbalimbali kwenye nchi. Rais hakuoneshwa umahiri wa jeshi letu kwenye kudhibiti vitendo vya kiuhalifu vilivyopo katika taifa letu. Na kile kilichooneshwa kikashepu hotuba ya rais. Kwenye hotuba ya Rais Samia, ambaye kwa kweli lazima tukiri kwamba baada ya miaka 6 ya Rais Magufuli, nchi yetu ilikuwa kwenye kiza kikubwa sana. Nchi ilikuwa kwenye hofu kubwa na kulikuwa na changamoto nyingi. Rais Samia alipoingia akasema atafanya healing, ataponya taifa. Akawataka viongozi wa vyama vya upinzani na wadau wa demokrasia wakutane naye, waone changamoto ni zipi na nini cha kufanya. Rais Samia amefanya mambo mengi sana ambayo yalitia moyo sana taifa letu. Alirejesha mikutano ya hadhara, alianza kukutana na vyama vya siasa na wadau wengine. Alikuwa anakutana na jumuiya mbalimbali za maendeleo na ikatusaidia sana kujenga sura mpya ya nchi yetu. Rais Samia pia alianza kuchukua hatua juu ya changamoto nyingi zilizopo kwenye taifa letu. Rais Samia alimwagiza Jaji Othman Chande aliyekuwa jaji mkuu wa nchi yetu, aliunda tume ya rais kuchunguza mwenendo wa haki jinai kwenye nchi yetu. Na kwenye tume hii aliyoiunda Rais Samia aliainisha mambo mengi yanayoambatana na masuala ya haki jinai, yakiwemo madhaifu mengi sana yaliyopo kwenye jeshi letu la polisi. Tulichotegemea rais leo angetoa mwongozo kwa jeshi la polisi juu ya yale ambayo tume aliyoiunda yeye mwenyewe iliyoongozwa na Jaji Othman Chande imeainisha kama ni changamoto za haki jinai kwenye nchi yetu zinazogusa jeshi letu. Hatukatai kwamba jeshi letu limefanya kazi kubwa sana na limekuwa likitumika kwenye maeneo mengi kufanya kazi positive, lakini hatuwezi kubeza ukweli kwamba kuna madhaifu mengi kwenye jeshi letu ambayo Jaji Othman Chande aliainisha kwenye tume ambayo rais aliiunda. Lakini leo rais alikuwa mwenyewe kakiri kwamba kumekuwa na matukio mengi ya mauaji, matukio mengi ya mauaji katika nchi yetu. Raia, nilipokuwa naanza ziara yangu Mbagala, nilieleza nilikutana na visa vya watoto mbalimbali kwenye mashule na maeneo mengine ambao wameuawa na watu waliowaua hawajulikani mpaka leo. Lakini mfululizo wa matukio ya mauaji yakaishia na tukio la mauaji ya Ali Kibao, Ali Mohamed Kibao, kiongozi wa Chadema, ambaye sura ya mauaji yaliyofanywa yalikuwa na sura tofauti sana, kama ni kilele cha matukio ya watu kuuawa kwenye nchi yetu. Kwa sababu Ali Mohamed Kibao amekwenda kutolewa kwenye basi la abiria. Yaani maana yake tuna wauaji ambao wamefika mahala wana ujasiri, wanaweza kwenda kusimamisha, wanaweza kwenda kusimama, wanaweza kwenda kusimamisha basi la abiria, wakaenda kumshusha abiria kwenye hilo basi, na kisha kesho huyo raia akawa amekutwa ameuawa.
Jambo hili Mheshimiwa Rais alipaswa kulitazama kwa sura tofauti sana. Ni kweli kama anavyosema Rais, pengine limeibua hoja za watu wengi sana na watu wengi wamepiga kelele kwa sababu ya tukio hilo. Ni kweli, lakini ukweli wa mambo ni kuwa tukio hili lilikuwa la aina yake. Watu wengine wote wasiojulikana walienda kuchukua watu kwa siri. Hawa ni wauaji ambao wamepata ujasiri wa kusimamisha basi la abiria. Ndani ya hilo basi kukiwa na askari wa usalama barabarani. Wakaenda kumchukua Mtanzania anayefahamika na kesho akakutwa ameuawa. Hili ni tukio ambalo linaonesha kilele cha ujasiri wa wale wanaoua na kupotea na kupoteza watu kwenye nchi yetu. Haliwezi kuwa sawasawa na matukio mengine ya kawaida. Lakini nataka nimkumbushe Rais Samia kwamba wako watu ambao nchi ambazo ziliingia kwenye machafuko kwa sababu raia mmoja tu aliuawa, kwa sababu yale mauaji au kujiua kwa hiyo raia kulikuwa ni kielelezo cha kiwango cha juu cha serikali kushindwa kuwajibika. Tulitaraji leo Rais Samia wakati anaongea na jeshi letu la polisi likiwa linatimiza miaka 60, apime uwezo wa jeshi letu kukabiliana na matukio haya ambayo yanaendelea nchini kwenye maeneo mbalimbali. Na leo rais mwenyewe anaripoti pale kwamba hata pale Dodoma kuna watu wameuawa nyumbani kwao na wale walioua ni watu wasiojulikana. Rais kama amiri jeshi anao wajibu wa kulinda amani ya nchi yetu, lakini wajibu umegawanywa kwa majeshi. Jeshi la polisi linao wajibu wa kulinda usalama wa raia kwa vyovyote vile. Pale inapotokea raia wanauawa, wauaji hawakamatwi, hakuna maelezo yanayotosheleza juu ya nani anayeua. Kwa vyovyote vile lazima tuhoji uwezo wa jeshi letu kudhibiti wauaji ambao wanaacha mauaji ya raia yanaendelea na wanashindwa kudhibitiwa na jeshi la polisi. Hili ni jambo la mantiki ya kawaida. Kwa tulidhani Rais Samia leo angetumia siku 60, miaka 60 ya jeshi letu kufanya tathmini na pengine kama amiri jeshi kutoa maelekezo juu ya namna ambavyo jeshi lijipange sasa kuhakikisha kwamba mauaji haya ya raia hayaendelee kwenye taifa letu. Haijalishi atakuwa ni raia ambaye sio ni mtu, ni raia ambaye ni kiongozi wa chama cha siasa, mfanyabiashara, mtoto, yeyote yule. Lakini nadhani nitumie fursa hii kumkumbusha Rais Samia na kuweka muktadha wa masuala haya sawa. Taifa letu lina shida ya matukio ya utekaji wa watu kwa miaka 8 sasa. Ilianza tangu mwaka 2016 tukiwa na matukio ya watu kupotea. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipelekewa orodha ya watu 378 iliyopelekwa na Zitto Kabwe akiwa bungeni, na akaliomba bunge liunde tume ya uchunguzi ili kuchunguza watu hawa wanakamatwa na wanapotea wako wapi. Na hiko kilikuwa ni kipindi ambacho nchi yetu iliyokuwa haiko kwenye vita ikawa inashuhudia inaokota maiti baharini. Tukawa tunaokota maiti zimefungwa kwenye viroba katika nchi ambayo inayo historia nzuri sana ya amani kwenye taifa letu. Tumepita kipindi ambacho tumeokota maiti kwenye bahari yetu, kwenye fukwe za bahari yetu. Tulianzia Ruvu, wakati ule tukaanza kuambiwa kwamba inawezekana ni Waethiopia, kwa sababu Waethiopia wanapita hapa nchini. Tukauliza tangu lini nchi yetu inaua watu kutoka nje? Lakini matukio hayo yakawa yanaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini tuweke rekodi sawasawa leo pia. Limuomba Mheshimiwa Rais na nataka niendelee tena kumkumbusha leo. Mwaka jana, mwaka 2023, ilipelekwa sheria, muswada wa sheria ya usalama wa taifa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria hii ya usalama wa taifa ilikuwa inaenda kuweka mazingira rafiki kwa matukio ya utekaji kuoanishwa na askari wetu. Sababu ilikuwa ni sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 kifungu namba 4 kifungu kimoja kidogo namba 3 kinaruhusu askari wetu wa usalama wa taifa kukamata raia. Sasa sisi tunajua askari wetu wa usalama wa taifa hawana sare.
Na wala hawafanyi kazi kama jeshi letu la polisi. Polisi wetu wana sare, vituo vya polisi vinajulikana, raia wanakwenda kwenye vituo vya polisi. Na namkumbusha pia Rais Samia kwamba mpaka leo tunapozungumza, sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai inaorodhesha makosa yote ya jinai katika nchi yetu, yana mashtaka yake yanasimamiwa na jeshi letu la polisi kupitia ofisi ya DPP. Na hatuna kosa hata moja hapa nchini ambalo haliwezi kufikishwa mahakamani na jeshi la polisi. Jeshi la Usalama wa Taifa linapokamata raia, swali la kwanza ambalo hatuna majibu, na bahati mbaya sana leo wakati rais anatoa majibu haya ya ujumla kwenye nchi yetu hajatuambia kwamba askari wa usalama wa taifa wakikamata, kituo cha kuhifadhia wahalifu ambao wamekamatwa na askari wa usalama wa taifa kiko wapi? Ili ndugu yetu akipotea, kama vile ambavyo akipotea tunaenda kuuliza polisi, tunaenda kuomba polisi msaada watusaidie kutafuta, tuwe na uwezo pia wa kwenda kwenye hicho kituo kujua kama ndugu yetu yuko hapo anatuhumiwa na askari wetu wa usalama wa taifa, au ndugu yetu amekutwa na majanga mengine ambayo yanapoteza raia kwenye nchi yetu. Nimeendelea kumnasihi Rais Samia, kama kuna jambo ambalo litayaondoa majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenye tuhuma ya kuhusika na hiki kinachoendelea kwenye nchi yetu, ni kurejesha tena muswada wa sheria ya usalama wa taifa bungeni, kwenda kufuta kifungu namba 4 kifungu kidogo namba 3 kinachoruhusu askari wa usalama wa taifa wasio na sare, wasio na vituo vya kuhifadhia wahalifu, wasioruhusiwa kisheria kupeleka kesi mahakamani kwa wahalifu, wasiwe na uwezo wa kukamata raia. Ili raia akiwa haonekani, tuwaulize jeshi moja tu, jeshi la polisi, ambalo wao ndio wamepewa dhamana ya usalama wa raia. Ukiwa na makosa utakamatwa, utakwenda jeshi la polisi, utafika pale utapewa haki yako ya kupewa dhamana kama unadhaminika. Utakwenda pale, ndugu zako watajua umekwenda kituo gani cha polisi. Lakini polisi anapokuja unaweza kumuuliza unatoka kituo gani? Mtu wa usalama wa taifa hatuwezi kumuuliza anatoka kituo gani, kwa sababu nchini hatujui vituo vya usalama wa taifa viko wapi, na kazi yao siku zote tulikuwa tunajua ni uchunguzi, sio kukamata raia. Hili ni jambo ambalo litaondosha hofu na wasiwasi ambao una mantiki wa kuyahusisha majeshi yetu na hiki kinachoendelea kwenye nchi, hasa wakati huu ambao taifa letu linajiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Rais Samia ameendelea kukumbusha kwamba msingi wake wa 4R ulikuwa unasimika masuala ya kisheria, na mimi nataka kukubaliana na yeye kwamba hatutaki taifa hili lisiendeshwe kwa mujibu wa sheria. Tunazo sheria zetu na wote tuwajibike kwenye sheria hizo. Wanaotaka kuandamana wafuate taratibu za kisheria na jeshi la polisi lifuate taratibu za kisheria za kuwalinda kule wanakokwenda. Na ikiwa jeshi la polisi na sababu, lifuate utaratibu wa kisheria. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu, kwa mfano, anayeweza kuzuia maandamano ni OCD. OCD ambaye amepelekewa taarifa kwamba watu wanataka kuandamana kwenye eneo hilo. Leo maandamano tena hata hakuna taarifa rasmi, yanazuiwa na msemaji wa jeshi la polisi, kamishna wa jeshi la polisi, kinyume kabisa na sheria. Hatuwezi kusimamia sheria katika nchi kinyume mbele. Yaani wakati watu wa upande mmoja wanafuata hivi, upande mwingine unafuata vingine. Sisi tunaamini kwamba kama nchi yetu sheria zitaheshimiwa, nchi yetu itabaki salama. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kutoa nasaha kwa rais kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu kinapaswa kutafutiwa majawabu ya kweli, lakini vinginevyo tutaingia kwenye mizozo ambayo sio ya lazima. Hili ni jambo la kitaifa ambalo nimepata fursa ya kulieleza katika siku hii ambayo polisi wetu wanatimiza miaka 60. Lakini nitoe wito, niendelee kutoa wito kwamba kama leo nchi nzima mpaka Dodoma na maeneo mengine kuna watu wanaua raia na hao watu hawajulikani, na jeshi letu la polisi halijui akina nani wanaoua, IGP Wambura anapaswa kufukuzwa kwenye ofisi ya IGP, kwa sababu wenye dhamana ya kulinda usalama wa raia wetu ni polisi.
Kama watu wanauawa na polisi hawajui wala hawaoni nani anayeua, na linatokea tukio la kwanza polisi hawaoni, linakuja la pili, linakuja la tatu, linakuja la nne, tunasubiri watu wangapi wauawe ndipo tuwakumbushe polisi ni wajibu wao kulinda usalama wa raia wa nchi hii. Ni muhimu sana. IGP Wambura ameshindwa kazi, na kazi ya kutishia wananchi sio kazi ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi ya usalama wa raia. Ni muhimu wakati tunatimiza miaka 60 ya jeshi la polisi, jeshi letu lifanye kazi kwa mujibu wa sheria ili tuendelee kujivunia kuwa na jeshi ambalo litaweza kuweka nchi yetu.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.